Na kila kitu na sauti, ndio wana amri. Sasa hao wanadamu wametulia, wajua hata asili yao walikotokea, hata amri zao hawaelewi. Kwa wao wanatulia tu, Bwana alitoa. Au wanaona kimoja inapita na wao wanashabikia wapagani, jamani angalia, jamani angalia. Wewe sogea, mwambie wewe toka, huna aibu, toka, nimekuona. Alafu mwambie nimekuona, shut up, ondoka. Umeliona hilo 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 hilo, toka. Utaona mchui. Mimi nakufundisha.
Amina.
Kama uamini kajaribu. Kama uamini ukafanya nini? Kajaribu. Ukitoka hapa, ukikutana na kitu kabundi tu kana kusikitisha, kapanya tu kana kusikitisha. Na Biblia inasema waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Farao ni mpagani, sio mlokole. Hapo unawaza kwamba unajua Bwana amefanya, ni Bwana, haya mambo amefanya, sio Mungu. Mungu tumemwona hapa ameruhusu kwa Farao mapigo kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo haya mapigo yaende kwa wapagani, yanakujaje kwetu? Yanakujaje kwako? Na wewe umeruhusiwa. Kama ni mapigo Mungu ameyaruhusu, omba rehema na kufanya kizembe. Kataa, usikubali mama, usikubali bibi, usikubali mzee wangu. Hata hayo unayoona si kwenye magoti, vitu vinatembea. Nimekuonyesha yule mama ambaye alikuwa anaweka miguu yake kwenye jaba, yaani miguu inachemsha maji. Na halali analia, moto wa kishetani. Watu wanapita wapendwa, watu wanapita, lakini leo tunakwenda kuyatuliza kwa sababu kesho mimi nina somo lingine. Ndio hiyo tumeimaliza. La, sasa nenda Ufunuo. Ufunuo ni kuonyeshe malaika wa moto. Alafu na uelewa upepo. Ufunuo 14:18. Kuna upepo na ukumbuka upepo wa Elia. Elia amepigana vita, amejificha wapi? Pangoni. Kilichotokea ni kitu gani? Akiwa pangoni akasikia sauti, Elia toka huko, Bwana anakuita, nataka seme na wewe. Elia ametulia, hajatoka, ukaja upepo. Biblia inasema upepo gani? Upepo mkali, una radi, una ngurumo, ukapasua mawe, ukapasua milima, ukavunja vunja. Hey! Bwana hakuwepo. Unawaza upepo unavunja milima, unateketeza, alafu Bwana hakuwepo. Sasa aliyekuwepo nani? Tuulizane mimi na wewe. Nani alikuwepo kuvunja vunja? Sasa ungetoka. Yaani ungeshabikia, oh, Bwana amesema ndio. Oh, ladi mawe yanapasuka. Kuna mvua ya kishetani. Kuna alumino ya kishetani. Jamani, wanahabari mpo hapa? Waandishi mpo? Kapelekeni hizi habari. Waambie tumevumbua jambo jipya kwa Bwana. Sisi ni wavumbuaji. Kama unasikia
Pita kwa wazembe kwa jina la Bwana. Na mimi hii natoa direction kwa watu wangu, kwa watu, kwa kanisa la Yesu, kwa kanisa la Bwana. Hatutakiwi kukubali kubali kila jambo hapa.
Tafuta kanisa. Tafuta alumino ya kichawi ipo. Halo, mnanisikia? Alumino ya kichawi ipo. Ya kishetani ipo. Ipo. Watu wanaotuangalia kwa njia ya YouTube, mitandao ya kijamii. Alumino ya kichawi ipo. Ehe, ipo. Na matukio ya kichawi yapo. Na mambo ya kishetani yapo. Na yamewapata watu wengi, na wao wamesema hii ni Bwana ametoa na Bwana ametoa. Si Bwana, kuna mengine sio Bwana. Na mimi sinakuonyesha hapa, nasema sio Bwana.
Nasema sio Mungu. Kama unataka kubishana ni mimi, tubishane kwa hoja, tubishane kwa kitabu hichi. Sheria yangu hii hapa. Kinachonisimamisha mimi ni hiki hapa. Leo ninawasomea Arubadili, mnaosikia Arubadili ni Biblia hii hapa. Hii hapa ni Arubadili, nawasomea wachawi wote, nawasomea waganga wa kienyeji na washirikina wote. Hakuna wezaye kuniua mimi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna wezaye kukuondoa wewe kabla ya wakati wako. Haleluya.
Usikubali.
Jamani, msikubali kila kitu. Mwingine
Akatoka katika ile madhabahu yule mwenye mamlaka juu ya moto
akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka, yani yule ana mamlaka nani?
na moto.
Unajuaje kama kuna pepo maalum limetumwa na wewe? Kwani nyumba ngapi umesikia zimeteketea? Malaika, kuna pepo malaika wa kishetani ambaye anatuma, wanampoint kwenye nyumba ya mchungaji tu. Hey, unasikia nyumba ya mchungaji imeungua na vitu vyote.
Mlioiandaa kwenye familia yetu. Leo ninasimama, mimi ni mwana wa Mungu, nimetokea mbinguni, nina mamlaka zote duniani na mbinguni, kwa jina la Yesu, ya kustopisha rumino kwa jina la Bwana iliyotajwa kwenye mikoa ya Tanzania, kwa jina la Yesu. Sema na kuaibisha, sema aibika.
Jamani, mnanichukia? Unajua kiongozi yeyote lazima atoe uelekeo juu ya watu wake. Na mimi hapa natoa uelekeo juu ya watu ambao wanamtumania Mungu, juu ya watu wanaoitumainia Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanichukia napotoa maelekezo? Ninakupa maelekezo. Anayenichukia ni shetani peke yake. Maana namsikia anasema ya kwamba kwa kweli wameniumbua leo. Kiukweli nimeumbuka, nimekamatika, niko mahala pabaya, nimefinywa leo, nimeumbuka na mapembe yangu. Utatoka shetani na mapembe yako, unaumbuliwa mzima mzima, utatoka na utajulikana kwamba wewe ulikuwa ni shetani. Hautagusa vitu vya watakatifu. Bwana atawalinda hawa, maana amesema siombi uondoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde na kuwatunza. Tutakaa na wewe shetani, lakini hautatufanya chochote. Tumegoma kufanyiwa na matukio yako hayo ya kishetani. Ewe shetani na matukio yako, umetutendea mambo mengi, umetuumiza sana, umetukwaza sana, umetuharibia sana, lakini leo tunayaondoa matukio yako yote kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye afya zetu, kwenye majukumu yetu, na kule serikalini na pale Ikulu.
Lakini pia kama una nguvu za giza na mapepo yatakuwa yanaondoka yenyewe. Kama una mashetani na mizimu ya ukoo haifui dafu mbele za Yesu. Subiri niombee maji haya. Baba, katika jina la Yesu nakubariki na kuinua. Bariki haya maji ya ukombozi na uzima na usalama na kuyeyusha takataka zote.
Pokea kwa jina la Yesu. Mama, kama kuna uvimbe huko ndani uondoke. Yaani unakukataliwa kuondoke. Kuna kuachwa, kuolewa na kuachika kuondoke. Kasogeze kana kulia hivyo hivyo. Na sisi tunakata, chukua panado mtoto. Panado hiyo akatusumbuliwa tena. Wewe niamini mimi. Biashara ziende mwanangu. Mikosi iondoke mama. Na sisi Yesu ametupa ufunuo. Ndio mama, chukua. Kama kuna kitu alikuwekea hapo, watoto wamepona. Endelea kuomba na kumshukuru Mungu. Usiondoke mpaka uache. Kama una uvimbe huko ndani unaondoka. Kama kuna mapepo yanaondoka. Biashara ziendi zitakwenda. Chukua mama, chukua mama yangu hiyo kitu. Piga makofi. Alafu jikague. Jiangalie, jiangalie. Jiangalie. Jiangalie afya yako. Unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia, kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii, katika jina la Yesu Kristo.